Pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo ya kwamba wakili wa Mungu duniani. Wakili wa Mungu duniani. Na nitataka nikajue wakili ni mtu gani? Wakili ni mtu gani? Wakili ni mtu anayesimamia mali ama vitu ambavyo si vya kwake. Wakili ni mtu ambaye anasimamia mali au vitu ambavyo sio mali yake. Yaani anawekwa na mtu mwingine, iza anawekwa pale na Mungu ili aweze kusimamia. Huyo ndiye wakili. Na kama vile Mungu yeye ndiye aliyeweza kuiumba dunia, na katika namna na hali ya kuiumba dunia, yeye Mungu mwenyewe aliweka vyote vilivyomo. Basi ikabidi kumweka mwanadamu kuwa kama wakili wake, kuwa kama msimamizi hapa duniani. Na si kila binadamu tu aliyewekwa, ila yeye anayemkubali, kumwamini na hata kutenda sawasawa na mapenzi yake. Wakorinto wa kwanza 4:1-2 anasema. Wakorinto kwanza 4:1-2 anasema, mtu atuhesabu hivi kuwa ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tena hapo tena inapohitajika, hapo tena inayotajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Anasema kwamba hapo pia inapotajiwa katika mawakili ndipo mtu aonekane kuwa muaminifu. Na nataka nikwambie, sifa kuu ya wakili ni kutenda ama ni kuwa mwaminifu. Na kuwa mwaminifu ni nini? Kitendo cha kuwa mwaminifu. Kitendo cha kuwa mwaminifu ni kutenda sawasawa na ulivyoagizwa. Kwa hiyo mtu mwaminifu ni kufanya jambo sawasawa na jinsi alivyokueleza aliyekuachia hiyo shughuli. Yaani sawasawa na jinsi Paulo alivyoandika kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza ya kwamba mtu akituhesabu tu mawakili wa Mungu, utuhesabu sisi ni watumishi na tena tu mawakili wa Mungu. Lakini mtu yeyote ambaye ni wakili inampaswa awe muaminifu. Kumbuka nimeshakwambia uaminifu ni kitendo cha kutenda jambo ama kufanya jambo sawasawa na agizo uliloachiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa wakili wa Mungu. Wakili wa Mungu ni nani? Wakili wa Mungu ni mtu aliyeokoka. Wakili wa Mungu ni mtu aliyeokoka na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, ambaye yuko hapa duniani ili kuweza kuikinga dunia na uovu wa kila aina. Narudia, wakili wa Mungu ni binadamu aliyeokoka anayemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, ambaye yupo hapa duniani kuilinda dunia na uovu wa kila aina. Huyo ndiye wakili wa Mungu. Sasa ninakusomea kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11, anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12 Kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma iendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe.
Basi baada ya Mungu kumwamini binadamu, kuona kwamba ndani yake kuna uaminifu, akamweka kuwa wakili, yaani akamweka kuwa mfanyakazi. Na alipowaweka kuwa wasimamizi chini ya jua, aliwagawa kwenye vitengo kadhaa ambazo ni huduma tano tulizo nazo kanisani. Hawa watu Mungu aliwateua kwa sababu waweze kuilinda dunia na mabaya. Nabii kama upo ni kwa sababu ya kuilinda dunia na mabaya. Mchungaji kama upo ni kwa sababu ya kuilinda dunia na mabaya. Mwinjilisti kama upo ni kwa sababu ya kuilinda dunia na mabaya. Mwalimu kama upo ni kwa sababu ya kuilinda dunia na mabaya. Na mambo mengi, na wote waliopo, wote lengo ni kulinda binadamu asiendi kinyume na Mungu. Sasa mtu huyu, Mungu ni roho. Sasa huyu mtu ataishije? Ukipewa kazi ya uwakili, kama wewe kweli ni wakili wa Mungu duniani, mfumo wako wa maisha inatakiwa uwe tofauti na waraia, uwe tofauti na wafanyakazi. Wewe ndiye umepewa kazi ya kuwasimamia watu. Lazima uwe ni mtu wa maombi mengi, kwa sababu bosi haonekaniki kwa macho, Mungu haonekaniki kwa macho. Wewe kama wakili ni lazima uwe ni binadamu ambaye utalazimika kuwa unaomba sana, na katika kuomba sana, maombi uende kwa maombi ambaye yatakuwezesha kuwa na ufahamu wa kuendesha kazi ya Mungu, kuwa na nguvu ya kuendesha kazi ya Mungu. Sio tu maombi ya kulalamika, hapana. Maombi yatakaye kufanya ujue ni nini cha kutenda na uweze kuwa na nguvu ya kutenda kinachokupasa utende. Hayo ndiyo maombi ya wakili. Na katika Matendo ya Mitume mahali fulani hapa, nisome kitabu hiki, Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 23. Anasema 23, 31. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakapaza sauti kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe ulifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa kinywa cha Roho Mtakatifu, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha kwa baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Yesu wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa wa watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu mkuu juu ya mtumishi wako Mtakatifu Yesu Kristo, ili wafanye yote ambayo mkono wako na shauri yako imekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa, Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, kinyosha mkono wako kuponya wagonjwa, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu. Sasa ukiwa ni wakili, haya ndiyo yawe maombi yako. Maombi yako yawe ni Mungu akuwezeshe kutenda. Hawa wanafunzi hapa akina Petro hawajaomba Mungu katende, walisema Mungu tuwezeshe kutenda. Siku zote maombi ni kitu ambacho kinakuwezesha wewe ambaye ni mtumishi kutenda. Ni sawasawa wewe ni team leader ama supervisor, unakuja kuzungumza na manager. Siku zote manager hafanyi kazi, manager anakupa ufahamu wa nini ufanye. Ndivyo Mungu naye alivyo. Mungu unapokwenda kwa maombi, wewe hauendi kutenda, anakupa uwezo wa wewe kutenda.
Zaidi ya hapo, sio maombi tu, lazima uwe pia na neno la Mungu ndani yako. Kwa wewe kuwa na neno, neno inakuwa ni silaha itakayokuwezesha kupasua, kupita katikati ya hatari. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 4:12 hadi 13 anasema neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu linajua nia ya binadamu. Yote na yote nataka nikueleze ya kwamba unapokuwa ni wakili wa Mungu, uwe na neno la Mungu na uwe na maombi ndani yako ambayo yatakuwezesha kuvuka kwenye hatari yoyote. La mwisho, ukiwa ni wakili wa Mungu utambue jambo hili ya kwamba wewe ndiye unafaa kuokoa, wewe ndiye unafaa kufanya kazi. Mungu atakuwezesha tu. Sasa maandiko mengi sitasoma, lakini ujue tu wewe kama wewe kweli ni wakili wa Mungu, sawa sawa na ilivyoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza, basi ujue wewe kama ni wakili, kazi yako ni kuangalia hatari iko wapi. Sasa yote na yote, anayefaa kutenda ni wewe, sio kumwachia Mungu atende. Unajua kama Mungu amekuachia wewe kuitawala dunia, basi unafaa wewe utende na uokoe. Kwa hivyo wewe ndiyo mtawala, wewe ndiye unayefaa kuokoa. Kitendo cha wewe kusema Mungu njoo ufanye, huo ni utovu wa nidhamu. Lazima ujitambue wewe kama wakili. Mungu anakuwezesha akili na ufahamu na maarifa, na anakupa nguvu. Anayefaa kwenda kutenda ni wewe. Kwenye Kutoka 7:1 anasema, mwanadamu nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Mungu anamwambia Musa. Kwa hiyo yote hayo Mungu kama kashakupa uweza, ni wewe unayefaa kutenda, wala sio tena kumwachia yeye. Lakini pia akasema kwenye Ezekieli 33:7 hadi 9 ya kwamba mwanadamu nimekufanya kuwa mlinzi. Kama umefanywa kuwa mlinzi, kama wakili, lazima utekeleze nini ulichotakiwa kukifanya, nini ulichotakiwa kuhubiri, na ni nini ulio wajibu wako duniani. Wajibu wako ni kuwafanya watu wasife katika dhambi zao. Yote hayo lazima usimame na kuyazungumza. Tunamwachia Mungu atende. Mungu anakutaka wewe utende. Mungu anakutaka wewe uzungumze. Na nguvu ya maneno yako, nguvu ya maombi yako itakusababisha kuokoa. Kristo akusaidie sana. Na mtu wakili, usije ukamwachia bosi akafanye kazi. Usije ukamwachia bosi afanye kazi, hapana, hapana. Lazima uwe ni mtu ambaye utajua ya kwamba ni wajibu wako wewe kutenda. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana.